Yes, once again tumekutana tena mpenzi mtazamaji wa channel hii ya East Vines. Tuko hapa kuhabarishana habari ambazo zinatufikia hivi punde, na hii ni habari ambayo inaonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize ameshangazwa na kitendo ambacho amekifanya Diamondplatnumz siku ya leo katika nchi ile ya Marekani. Bwana, hii ni habari nzito kweli kweli imetufikia hapa studio kuonyesha wazi kwamba Harmonize na Diamondplatnumz kuna kitu kimetokea katikati yao siku ya leo. Hivyo basi hakikisha tuko wote mwanzo hadi mwisho ili kujua ni kitu gani ambacho kimetokea kati ya Harmonize na upande ule wa Diamondplatnumz. Na pia vile vile hakikisha unabonyeza nyekundu hapo kwa subscribe, sababu hiyo itafanya wewe uwe karibu na sisi na upate habari zote za hapa town na utakuwa mjanja kila siku. Bwana, mimi nakuja na Chapo, let's go to the update. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba hii ni habari ambayo inaonyesha wazi kwamba Harmonize ameonyesha mshangao mkubwa kuhusu tukio hilo ambalo Diamondplatnumz amelifanya siku ya jana katika nchi ile ya Marekani. Sasa tukianza na habari, nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba Harmonize yupo nchini Marekani katika tour yake ile ya Harmonize Tour, na pia vile vile hata Diamondplatnumz na yupo katika nchi hiyo hiyo ya Marekani katika tour yake ile ya Diamond Tour. Sasa wote hao wamekuwa katika nchi hiyo katika tour zao hizo katika nchi hiyo ya Marekani, na pia vile vile Harmonize ndiye mtu wa kwanza katika nchi kufika katika nchi ya Marekani katika kutumbuiza katika nchi ya Marekani katika tour yake ile ya Harmonize Tour. Mpaka ninavyoongea na wewe dakika hii, Harmonize ashatembelea mikoa 6 katika nchi ya Marekani. Ametembelea Ohio, ametembelea Texas, ametembelea Phoenix, ametembelea Las Vegas, ametembelea New York City, na siku ya juzi kati hapo ametembelea katika mji ule wa Miami City katika jiji lile la Malaka katika nchi ile ya Marekani. Sasa ukiangalia kwa makini utakuja kugundua kwamba Harmonize ndiye mtu wa kwanza kufika katika nchi ya Marekani katika tour yake ile ya Harmonize Tour. Sasa kitu ambacho kimeshangaza watu wengi ni kuona wazi kabisa kwamba Harmonize ameshangaa kuona tukio hilo ambalo limetokea kwa upande ule wa Diamondplatnumz ama upande ule wa WCB siku ile ya jana katika ukumbi ule wa Fillmore Silver Spring ambao ulifanyika pale katika mji ule wa Marekani. Sasa ukiangalia kwa makini utagundua kwamba Fillmore Silver Spring ni ukumbi mkubwa kwelikweli katika nchi ya Marekani, na ni ukumbi ambao hata Wizkid ashafanya show katika ile tour yake ya Made in Lagos katika mji ule wa Marekani, na pia vile vile inaonyesha wazi kwamba hata Wizkid alijaza kwelikweli katika ukumbi huo wa Fillmore Silver Spring. Sasa ukiangalia kwa makini show ya kwanza kabisa ya Diamondplatnumz amepiga show katika ukumbi huo huo aliopiga show Wizkid katika ukumbi ule wa Fillmore Silver Spring katika ukumbi ule wa unaopatikana katika nchi ya Marekani. Sasa ukiangalia kwa makini utagundua kwamba Wizkid aliweza kujaza katika ukumbi huo, na pia vile vile hata Diamondplatnumz naye ameweza kujaza kwa kiasi chake katika ukumbi huo wa Fillmore Silver Spring. Hivyo basi Harmonize ameweza kushangaa kuona uwazi kwamba ukumbi ambao ametumia Wizkid kujaza watu kweli kweli wengi kweli kweli katika nchi ya Marekani, na pia vile vile hata Diamondplatnumz naye ametumia ukumbi huo huo na kujaza watu wengi wengi katika ukumbi huo wa Fillmore Silver Spring katika nchi ya Marekani. Bwana, watu ni wengi kweli kweli ambao wamekuwa wakipenda show ya Diamondplatnumz katika nchi ya Marekani, na pia vile vile watu ni wengi kweli kweli wamekuwa wakisupport muziki wa Diamondplatnumz katika nchi ya Marekani katika tour yake ya Diamond Tour. Ukiangalia kwa makini nilikuwekea update kwa ikionyesha wazi kwamba ni nani atajaza katika nchi ya Marekani katika kumbi zile ambazo zinapatikana katika mitaa ile ya Marekani. Ukiangalia kwamba Harmonize ni mtu wa kwanza kufika katika nchi ya Marekani na ndiye mtu wa kwanza kufanya show kubwa kwelikweli katika mwaka huu katika nchi ya Marekani, na pia vile vile hata Diamondplatnumz naye ndiye mtu wa pili katika nchi ya Marekani kutoka barani ya Afrika Mashariki, kutoka nchi ya Tanzania kuingia katika nchi ya Marekani na katika tour yake ile ya Diamond Tour. Sasa ukiangalia kwa makini utagundua kwamba Harmonize ameweza kushangaa kuona wazi kwamba Diamondplatnumz ameweza kujaza kweli kweli, kutokana na kwamba watu walikuwa wakitegemea kwamba Diamondplatnumz ataujaza ukumbi, kutokana na kwamba yeye kama yeye sio mzoefu kweli kweli katika mwaka huu katika nchi ya Marekani, ukizingatia kwamba Harmonize ndiye mtu wa kwanza kufika katika nchi ya Marekani na ndiye mzoefu kweli kweli, ukizingatia kwamba yeye kama yeye ameshafanya tour nyingi kweli kweli, ameshafanya show nyingi kweli kweli katika nchi ya Marekani, katika vitongoji mbalimbali katika nchi ile ya Marekani. Sasa ukiangalia kwa makini utagundua kwamba Harmonize siku ya leo ameweza kutoa mshangao kweli kweli na ameweza kushangaa tukio hili la Diamondplatnumz kujaza ukumbi wa Fillmore Silver Spring katika nchi ya Marekani, na pia vile vile siku hii ndio balaa kabisa, yani leo siku hii leo tarehe 14 na tarehe 15 kuna show kubwa kwelikweli katika upande zote mbili, katika upande ule wa WCB na upande ule wa Konde Gang Music Worldwide. Siku hii ya kesho, nazungumzia siku ile ya Ijumaa, basi wote hao watakuwa wakifanya show katika nchi ya Marekani katika mikoa tofauti tofauti. Diamondplatnumz atafanya show katika mji ule unafanyika kuja la Minneapolis ambao upo katika nchi ya Marekani, na pia vile vile hata naye Harmonize atafanya show katika ukumbi ule wa mtaa ule wa Idaho. Hivyo basi inaonyesha wazi kwamba leo tuangalie ni nani atauza tiketi nyingi katika upande huo wa muziki na burudani kwa ujumla katika upande zile za Marekani, na pia vile vile ni nani atajaza katika siku ile ya kesho katika ukumbi ule wa Minneapolis kwa upande ule wa Diamondplatnumz na huo ukumbi ule wa Idaho katika ukumbi ule wa Harmonize. Bwana, leo ndio leo na leo tutajua ni nani ni nguli wa muziki hapa Afrika Mashariki na ni nani ambaye ni mtaalamu kwelikweli wa kujaza ukumbi katika nchi ile ya Marekani na ni nani pendwa, ni msanii pendwa katika nchi ile ya Marekani katika hatua hizi mbili za tour. Ninazungumzia hapa Harmonize Tour na Diamond Tour. Hivyo basi tukae mkao kula tukusubiri kwamba ni nani atajaza ukumbi katika nchi ile ya Marekani siku ya leo na siku ya kesho katika ukumbi rasmi kabisa katika kumbi zile mbili ambazo nimekutajia hapo ya Minneapolis na Idaho. Hivyo basi tukae tukusubiri kuone wazi kwamba ni nani atajaza ukumbi katika siku hiyo ya kesho katika nchi ya Marekani. Na pia nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba watu ni wengi kweli kweli wamekuwa wakiangalia show hizi mbili kati ya show ya Diamondplatnumz na show ile ya Harmonize. Na pia vile vile kuna baadhi ya watu wamekuwa wakisifia sana show ya Diamondplatnumz na kuna baadhi ya watu wamekuwa wakisifia sana show ya Harmonize. Na pia vile vile kuna kukumbusha tu mpenzi mtazamaji kwamba jana, siku ya jana, Harmonize, Diamondplatnumz ameweza kununua saa ya takriban milioni 16, na hii ni saa ya aina ya Rolex, na kama unafahamu kwamba Rolex ni saa kubwa kwelikweli na ni saa ambayo pendwa kwa watu wengi na ni saa ambayo inatumiwa na matajiri wengi kwelikweli katika dunia hii ya kizazi kipya. Lakini utagundua kwamba Diamondplatnumz siku ya jana ameweza kununua saa hiyo ya takriban milioni 16 pesa za Kitanzania, pesa taslim shilling kabisa, akitoa cash kabisa katika duka hilo la Rolex katika nchi ya Marekani. Hivyo basi inaonyesha wazi kwamba mapokeo ya Diamondplatnumz yamekuwa mazuri kweli kweli katika upande wake ule wa tour yake hiyo katika nchi ya Marekani. Ndio maana ameweza kufanya vitu vikubwa kweli kweli katika nchi ya Marekani na ameweza kununua saa ambayo ya gharama kweli kweli ya takriban milioni 16. Bwana, watu ni wengi kweli kweli wakitoa maoni yao kuhusu swala hili la Diamondplatnumz kununua saa ya takriban milioni 16, na watu wengine wamekuwa wakisema kwamba yeye amekuwa akimwiga Harmonize kutokana na kwamba Harmonize alinunua cheni ya Versace na pia vile vile alinunua vitu vya Versace ambavyo ilikuwa ni takriban milioni 24 kwa jumla ya vitu vyote ambavyo alivinunua kutoka upande ule wa Versace. Hivyo basi inaonyesha wazi kwamba watu ni wengi ambao wamekuwa wakitoa kwamba wakisema kwamba Harmonize, Diamondplatnumz amekuwa akimwiga Harmonize kwa matukio na vitu ambavyo anavifanya katika nchi ya Marekani, ili bado kwenda naye sawa na kumpoteza katika ramani ya muziki na kupoteza katika upande ule wa Marekani, ili mradi tu aweze kupoteza mashabiki katika ukumbi wake na aweze kuwa na show mbaya kweli kweli katika nchi hiyo ya Marekani. Sasa ukiwa kama mdau, hakikisha unatoa comment yako swala hili. Wewe kwa upande wako unadhani ni nani atajaza siku ya kesho kati ya Diamondplatnumz katika ukumbi ule wa Minneapolis na au upande ule wa Harmonize katika ukumbi ule wa Idaho? Dondosha comment yako tuambie ni nani atajaza, ni nani kati ya Harmonize ama Diamondplatnumz. Bwana, mimi sina mengi ya kuongea, langu jina ni Chapo. Hakikisha na comment na like na share na usisahau kubonyeza nyekundu hapo subscribe. I'm out. Peace.